Chief anaenda, mi naenda Kibera, mwingine anakuja. Semeni haleluya. Unajua hata mwenye anakuja kesho huyu pia hata utastukia tu tena amefanya nini? Ameenda. So weka imani yako ndani ya Yesu Kristo. Clerk, tulishafungua mkutano, tulishafanya ubiri, kila kitu tumefanya, tukasoma ripoti yetu. So tulikuwa tunangoja county iingie na nakuachia sasa nafasi uchukue na hapa. Mungu wa Israeli awabariki. Asante. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Amen. Na kuhani wote, chief minister, mzee Mrembe. Mrembe kendo. Washiriki wote, wamama, wazee, vijana na wasichana, mrembe. Mrembe, mrembe. Salamia jirani yako, mwambie karibu. Asante. I think hatutawaweka hapa sana, tutapoteza muda sababu tumechelewa. Hii kazi kwa faa tuanze saa 4, saa hii ni saa 7:30 na sioni mgeni, lakini nimempigia ameniambia anakuja. So sisi tunaendelea na handing over, uta hand over ya kwamba unaenda na unatoka hapa, uta hand over kwa hata mimi naweza mshikilia kama chief minister. So akikuja kuchukua kwangu atanipea, atalipa fine kwa sababu amechelewa, kwa sababu tunafaa twende shughuli fulani nyingine tena ya handing over Mathare, tulisema ni saa 6. So tukikaa hapa sana tunamngoja, I think haitakuwa mzuri. Bwana asifiwe. Amen. So kuna secretary wa sub county yupo? Sawa. Sasa huyo ndo tutafanya na hii kazi. Chief ata hand over. Chief ambaye anaondoka ata hand over kwake. Wewe utashikilia tu, wewe si chief minister. Tutakuweka tu kuwe na documents za kanisa. Anakuja. So nitaomba tu maybe tukimaliza mtamngoja tu dakika kidogo tu, alafu akiingia mukabidhi vitu za kanisa. Ila tunataka kuconfirm ya kwamba kama ziko, tujue tumeacha nini na nini, hata kazi ikiendelea ajue anaanzia wapi. Bwana asifiwe. Amen. Hiyo ndio imetuleta hapa. So sina maneno mengi, ila tunataka kuanza kazi, na mimi kazi yangu ni pesa tu, chief minister. Sikwangi spiritual sana. I'm more finance than spiritual. So msishangae ya kwamba huyu jamaa namna gani na pesa. Sipendi pesa tena sana, kidogo tu. Bwana asifiwe. So tulisema ya kwamba at least tujue idadi wenye wamehudhuria mkutano ya siku ya leo. Kujiandikisha ni ya kuconfirm ya kwamba wewe ni part and parcel of the activity yenye inaendelea. So si mambo ya registration mpya, ni ile tu tujue ya kwamba kwa Precha tuko na washiriki wangapi. Inaitwa Dagoretti North Sub County. Washiriki ni wangapi kwa hiyo sub county? Alafu hiyo record tutapeleka, hiyo tunaita registration. So tulisema viongozi, kama wewe ni kiongozi kwa hii kanisa, wewe ni mama kijiji, wewe ni karani, wewe ni nini, utakuwa unatoa shilingi 100 peke yake. Alafu wale ambao wamebaki 50 bob na watoto ilikuwa 20 bob. Bwana asifiwe. So I think hiyo kazi nimemaliza hiyo kazi. So kama umemaliza hiyo, eh?
Bwana Clark, hao watu wako hapo wote ni viongozi. So waliona 50 50 hawezi. Walitoa 100 100. So jipigie mkono mia. Hao wote ni viongozi walitoa 100 100.
Hiyo si ya Mungu. Hiyo tena tunashukuru, nasema ni asante. Ama namna gani? Si pesa ilikuwa ya kanisa? Eh? Pesa ikiingia kwa kanisa ni ya kanisa. So ukitoa 100 100 tunashukuru hiyo. Na.
Nasema ni asante, tunawashukuru sana. Alafu ile ripoti yangu ingine uko nayo.
Hiyo iko tayari.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si tupate ka chorus ndio tuanze kufanya hii mambo yetu. Ka chorus tu ili tukuje pamoja ndio tuendelee. Tukianza ngoma itaenda sana.
Ye tutembelee Yesu. Yesu tutembelee Yesu. Oh, tutembelee Mwokozi. Hakika tutembelee Yesu. Oh, katika njia zangu. Yehova tutembelee Yesu. Oh, tutembelee Mwokozi. Hakika tutembelee Yesu. Oh, katika njia zangu. Yehova tutembelee Bwana Yesu. Ono katika safari zangu. Hakika tutembelee Mwokozi. Yesu tutembelee Mwokozi. Yesu tutembelee Yesu. Oh, katika njia zangu. Yehova tutembelee Yesu. Oh, katika njia zangu. Hakika tutembelee Yesu. Oh, katika huduma yangu. Yehova tutembelee Yesu wangu. Oh, katika kanisa langu. Oh, Yesu tutembelee Bwana. Oh, katika huduma yangu. Baba tembelee Yesu wangu. Oh, katika nyumba yangu. Yesu tembelee Yesu wangu. Oh, katika safari zangu. Jehova tutembelee Yesu wangu. Oh, katika uongozi wangu. Hakika nitembelee Yesu wangu. Oh, katika safari zangu. Jehova nitembelee Bwana. Oh, katika nyumbani petu. Yesu tutembelee Bwana Yesu. Oh, katika mwenendo wangu. Jehova Bwana Yesu. Oh, katika huduma yangu. Yesu tutembelee Yesu. Oh, katika mwandishi wangu. Jehova nitembelee Yesu. Oh, katika safari zangu. Hakika tembelee Yesu. Jehova katika kazini mwangu. Jehova nitembelee Bwana Yesu.
Thank you very much. Na mmechoka ama sisi tunazoea tu ile hamwezi amka. Bwana asifiwe. Reverend Moses Onunga, kwa ile wakati tumekuwa hapa na imefika wakati Mungu amepanga sasa kupeleka huduma katika sub county nyingine. Hiyo ndio Ukristo, ya kwamba ni race, ni kama mbio, naanza leo napatiana hivyo hivyo, ndio kazi ya Mungu iendelee. Bwana asifiwe. So sijui umekaa hapa kwa muda gani? Nimeanza kufill form yangu. Chief amekaa hapa kwa muda gani? How many years? Hamjui?
Hujui chief amekaa hapa kwa 1.5 year. Hey, amekaa sana. Amesema 1.5 year. Kweli ama si kweli? Kweli. Before kuja hapa alikuwa wapi? Wapi? Mko na assemblies ngapi? Moja tu. Jina? Mnajua jina ya assembly yenu? Haya. So chief, utakuja tuendelee sasa kusoma. Wewe sasa utasimama tuambie. Bwana asifiwe. Amen. Kuna zile vitu ya kanisa ya kwamba inaonyesha ya kwamba alikuwa hapa kama kiongozi, apart from kulinda sub county, Dagoretti North Sub County, mko na bendera
Bendera iko.
yenye imeandikwa Dagoretti North Sub County, ndio? Kuna rubber stamp ya kanisa ya sub county, si ya assembly. Rubber stamp ile ambayo maybe mkiandika barua, chief, rubber stamp ya sub county hiyo bado. Mko na file? File. Hamna file. Karani, vitu zako unaweka wapi? Kwa kichwa.
File tuko nayo hata sasa iko.
File. Kama ni ya sub county tunaleta.
We have a file.
Leta hiyo ya sub county. Isikuwe file ya assembly.
File tuko nayo.
File be kata ni gimoro ya ni kangu vitu ndani. Sawa tu. Bwana asifiwe. Tunakuanga na kitabu ya wageni. Mgeni akikuja, visitors book.
Visitors.
Mko nayo?
Hiyo iko kwa docket ya mzee.
Mzee iko? Visitors book.
Kara mindiko macha. Mano ema midwaro.
Mko nayo? Leta hapo niandike, tuandike ya kwamba tuko hapa. Sisi ndio tumeingia kama wageni.
Bugi moro mindiko godo welo cha ema idwaro. Eh. Mano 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 mano.
Ha? Ni yako ama ni ya kanisa? Kama ni yako silete. Mimi nataka kitu ya kanisa. Si ya kanisa.
To kara mano mandiko ga.
Na unaandikanga jina ya wao watu.
Kel bugi no, mano e buk midwaro
Hiyo ni rekodi ya mzee.
Si ndio anaandikaga nayo visitors book.
Ah, kama ni rekodi yako hapana. Mimi nataka tukuwe na si ati ni mbaya, lakini wageni wakiingia hapa inakuanga mzuri sana visitors book. Hiyo visitors book kuna umuhimu yake. Inaweza nifunga na ikufunga ya kwamba siku ya leo niko hapa nimesign. So in case kitu ifanyike hapa, kitu mzuri ama kitu mbaya, utakuwa responsible, na hiyo itasema ulikuwa hapa. So hiyo visitors book tafadhali, hata kama iko sahihi kwa yule ambaye anaingia chief minister ama pastor ama mzee, ununue kitabu ni visitors book ya kanisa, huwa wanasign tafadhali. Tunakuanga na license ya kanisa ya Nineve yenye mnakata ya sub county. Uko nayo? Ikuwe.
Ya kwamba this church imekuwa recognized na headquarter, ya kwamba ni property ya headquarter inajulikana. Mko na hiyo license? Hamna? Na mjue niko live.
Una operate namna gani giza?
Chief, ujue niko live. Sasa hiyo license. Hiyo license mtafute. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii nini yenyu huwa mnafunga hiyo mlango na hii naona padlock iko hapa. Ni ya mtu binafsi ama ni ya kanisa? Ni ya kanisa.
Ya kanisa.
Kama ni ya kanisa, mulete na mulete na key yake, hiyo kafuli na kifungo yake. Na kama ni ya mtu usilete hapa, ya kwamba tukitoka atatoka naye. Thank you. Biblia mko nayo ya kanisa yenye mtu akitaka kusoma property ya kanisa, Biblia. Mhubiri iko? Wewe unahubiri tu na yako. Na sasa mtu mwenye hana na angependa maybe ajue neno la Mungu, mnunue Biblia ya kanisa. Si pesa mingi. Biblia ni pesa ngapi? 2500, 1500. Unaweza changa ununue Biblia ya kanisa. Hiyo inawekwa hapa ya kwamba mtu akikuja na anataka kusoma, haina masharti ati ni yangu tu lazima niwe nayo. So mnunue hiyo. Unakuwa na katiba ya kanisa na bylaws ya church. Hiyo mko nayo kweli? Nyuma yake ni green. Imeandikwa sheria ya African Israel Nineveh Church. Mbona tunavaa kanzu na tukuji na dress? Ziko kwa hizo bylaws and constitution. Hamuna ya kanisa. Na chifu uko na yako.
Yangu nimesahau huko. Nilitupa huko headquarters.
Haya, mnipe church register. Attendance. Ya kwamba tukikuja kama siku ya leo majina yetu imeandikwa kwa hiyo kitabu. Tumekuwa hapa. Kuwa na record ya kanisa.
Nani karani amekalia ibada ya leo?
Eh?
Nani karani amekalia ibada ya leo? Peana list ya watu wameingia kwa kanisa leo.
Register ya kanisa, wale ambao wamehudhuria mkutano kila Sunday mna record.
Kila Sunday kuna Eh. Dereva anasemanga
Iko? Hamna.
Ah, tuko na hapa.
Ni yako mzee ama ni ya kanisa?
Ni ya kanisa.
Confirm, ni ya kanisa.
Wacheni kudanganya kaunti, hakuna.
Huh?
Hakuna, hii kanisa haina.
Please, sitaki kitabu.
Si ni mzee ndio kanisa.
Usidanganywe, haina.
Sitaki kitabu ya mtu binafsi. Vitu tunafanya hapa ni ya kwamba tukibaki, tukitoka hapa tujue ni vitu za kanisa, hata kama mtaleta hapa.
Ukweli ni hatuna. Hatuna.
Hii ni yake.
Kama ni yake, hamna.
Hakuna ya kanisa.
Nyinyi mnajuaga tu watu spiritual.
Yake na
Please. Huh? Unajua ya kesho hatujui. Naweza toka hapa na nigonge na gari, si ndio? Isemekane nilitoka wapi? Kwa kanisa. Hiyo record wanaweza fuata because wakianza kesi yangu, nataka sasa hiyo gari wanilipe na insurance. Wataanzia nilikuwa nimetoka wapi? Nimetoka wapi? So mkuwa na record tafadhali ya kwamba tukihudhuria hiyo mkutano kama siku ya leo, tuandike ya kwamba mhubiri alikuwa, wewe ni witness wake alikuwa kwa kanisa. So tafadhali naomba.
Sio, hamuna kanisa, hamuna kitabu yoyote.
Na kama hii hamuna, mko na ya watoto,
Haina uongozi ita.
mko na vitabu Viwili, kuna ya adult na kuna ya watoto. Kama wale watoto wako hapo nyuma. Unajua wengine hata wajui kitu inaendelea hapa ni nini, lakini wamehudhuria mkutano ya leo, majina yao mnaandikanga. Secretary wa sub county kare record ni eko. Iko hapo rekodi yako secretary.
Unajua zile counter book, black counter book?
Yeah, unafaa kuwa na records ya kwamba so and so amehudhuria mkutano wa siku ya leo.
Unazijua?
Siku ya leo tulikuwa watu fulani na hivi ndio kazi tulifanya. Mostly vitu tunaribungi imani ya watu ni pesa. Record ya pesa mnaweka kwa kichwa. Like saa hii mmeniambia mmetoa 100 100 hapa. Hizo pesa mmeandika hapa. Ha? Kitabu ya kanisa.
Kwa karatasi.
Kwa karatasi.
Si umeandika saa hii, umeandika wapi? Sasa chokesha kulwere. Usimweke mbele ya mabaya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko na church financial record book. Haya, sasa leta hiyo kitabu umeniambia umeandika.
Andika pesa.
Umeandika leo. Kitabu umeandika leo adult and children registration. Umesema watu walikuwa na register hapa na 100 na 50 na 20.
Iko wapi?
Leta.
Karani, wacha nikusaidie. Kuja Riverside tukupatie tu vile tunafanya. Utapata kitu kutoka hapo. Chukua tu muda siku moja ukuja hapa. My God.
Register, si watu wameregister hapa. Ile ya 250 250, si ndio? Membership hiyo. Hiyo record iko wapi?
Labda pastorate.
Tujue. Iko wapi? Pastor ni Victor. Victor silete yako. Ha? Text tomorrow. Bwana asifiwe. Hiyo iweke ikuwe na record ya 10% kwa sababu tunatoanga 10% hapa. Ikuwe na record ya budget na ikuwe na record ya mavuno. Kama leo ilikuwa siku ya mavuno. I think mmetoa, si ndio? Yeah, ikuwe na hiyo record. Mzuri hiyo ya sub, hii ndio inaenda hadi juu.
Mimi nasema
Na sub county hawana.
Yes,
Eh?
imetoka tuko saa kwa assembly.
Ni assembly moja, yes, hatukatai. Hiyo maybe, lakini sub county kukuwe na rekodi yenu ya kwamba so and so is registered. Ndio hizo documents zisikuwe tofauti. Because at the end of the day, si mtasoma ripoti. Assembly wakileta ripoti mbaya, unajua itakuwa mbaya hadi huko juu kwa sababu itakuwa imetoka chini. Assembly watasoma ripoti yao hapo, lakini sub county watasoma ripoti yao kwa county, na hiyo ndio county watachukua. So tafadhali mkuwe na record, wale ambao wameregister ni wangapi, 10% mnatoa namna gani, budget mmetoa ngapi, na mavuno pia mmetoa ngapi. Kwa wale ambao wameregister kwa sub county ni wangapi? Karani, registered members.
37.
Huh?
37 members.
37. Wote wako na card.
Wako na kadi.
Wako na cards, eh? All the 37. Watoto ni wangapi wameregister? 11.
11.
Wako na card?
Wako na kadi.
Wako nazo?
Yes.
Wako na card? Sawa karani. Wewe kazi yako ni mzuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii kanisa mnalipia, si ndio? Ama ni yenyu tu?
Nalipia.
Kuna maybe an agreement mlimake na barua iko, because najua mna title deed. Hapa inaonyesha title deed. Barua iko yenye mlifanya agreement ya landlord.
Eh, iko.
Nayo?
Eh.
Eh?
Haiko.
Iko.
Lakini karani mwenye ako naye hajaingia ndani.
Yes. So mfanye photocopy, eh? At least hiyo ya nini kuwe tu, lakini fanye photocopy. Agreement ni mzuri yenye huyu mtu asitoke tu kesho amewafukuza hapo, itakuwa nini kwetu sana shida. So hii at least kuwe nayo. Hiyo mmesema iko, si ndio? Bwana asifiwe.
Eh.
Ngoma mko nazo za kanisa ama ni za watu binafsi? Hizi ngoma naona
Ya kanisa iko ile ya
Iko ya kanisa. Ngapi?
10 ziko tano.
Hizi tano zote ni za kanisa. Hizi ni 1 2 3 4 5 6 7. Za kanisa ni ngapi? Tano. Ngoma za kanisa si ya mtu alinunua kumtukuza naye Mungu.
Nne. Nne.
Nne.
Nne.
Victor, ni nne za kanisa.
Ni nne.
Ni gani na gani? Ndio nijue.
1 2 3
Ehe. Yes. Eh?
Hizo tatu ziko kwa madhabahu.
Hebu kuja hapo nionyeshe ni gani.
si ni taa ya kanisa.
Kwa sababu
ni 1 2 3.
ehe. Kuna mtu ako na pingamizi hapo. Hizo ya mahesabu. Nne.
Eh.
Na kengele hizi.
Zote.
Zote za kanisa.
Eh? Zote ni za kanisa.
1 2
Hapa hakuna mtu ako na yake. Eh?
Hakuna mtu.
1 2 3 4 5 6. Omoko niko na 7 8.
Eh.
Hizi 8 zote ni za kanisa.
Eh.
Hey, wamama hamuna zenyu. Yeah, that is congratulations. Mwapige makofi hapo. Hapo tumejaribu. Viti za kanisa ni ngapi? Hizi plastic ama hizi mmehaya. Viti za kanisa. Record yenye mko nayo.
Yes.
30. 30 plus hizi. Hadi hizi.
Hizo tukiongeza inakuja 33.
Ama hizi si za kanisa.
Za kanisa hizi.
33. Ni 33. Wamama. 33, eh? Vyombo. Zile naona huko nyuma. Naona hadi gas. Nyinyi watu mmejipanga. Hizo vitu za kanisa ama mtu ametuletea leo tukunywe chai? Za kanisa. Ya anda mama ya maendeleo.
Eh.
Ni nani atuambie? Hiyo chief haiwezi jua. Ama chief unajua
Si ni mama safi na mama kijiji, hiyo ni
vyombo hizo zote ni za kanisa. Ziko ngapi total? Hadi hiyo gas. Zinaweza fika 100? Eh?
Ziko mingi.
Ziko mingi. So, tuandike 1000. Eh? Naona vikombe ziko huko, supergram, sijui what, ma hotpot. Ai. So tuseme mko na vyombo.
Eh.
Thank you very much. Mpige makofi. Hapo mmeshinda watu wengi. Bwana asifiwe.
Eh.
Hebu angalia kama kuna kitu hatuja capture. Hizi makate ni za kanisa ama ni ya mtu aliletea kanisa?
Kanisa.
Bulb nini? Vitu za kanisa.
Eh.
Okay. Kalenda. So we have curtains.
There's a reason why tunafanya hivi. Ni at least kiongozi akuwe responsible ya kwamba tumeacha hii.
Kuna paka meza.
Apart from kulinda watu, unaweza linda mali ya kanisa. Uko na meza iko hapa hii,
Eh.
Haijaletwa hapa.
eh?
Haijaletwa hapa. Iko store.
Meza ya kanisa
Eh, unajua sasa hapa.
Meza ya kanisa.
kwa store ya kanisa, kwa store ya kanisa.
Lakini haijaletwa hapa iko.
So tuko na store. Kanisa hii iko na store, eh?
Iko kwa nyumba ya
Iko kwa nyumba ya mtu. Kama iko kwa nyumba,
Eh? Iko kwa nyumba
eh? Iko kwa nyumba, eh? Lakini ya kanisa.
Ya kanisa.
Iko kwa nyumba lakini ni ya kanisa.
Oh. Na mulielewana na mtu muliweka kwake?
Huwa tunaweka
viti hizo
Oh, sawa. Isikuwe ya kwamba tunaandika na mkuwa mmeelewana. Niseme tuko na meza ya kanisa alafu nikitoka hapa hilo meza ilikuwa yangu. Kama iko ni sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Chief, I think uliingia hapa kuna kazi ambayo umefanya. Tuambie umefanya nini na gani imebaki. At least yule ambaye anakuja ajue tangu chief aingie hapa, apart from spiritual matters, kuhubiri si umehubiria watu. Apart from that, naona mawe ziko huko. Ni kazi yako ama mtu ametuletea tu mawe tumwekee kwa store? So maybe unaweza tuambie kazi ambayo maybe umefanya kwa hizo muda umekuwa hapa na kazi yenye imebaki, maybe yenye mgeni ambaye anakuja aanzie ni gani, alafu tuendelee.
Hallelujah.
Haleluya.
I think kazi ile ilikuwa kwa mkakati ya kwanza, inafaa hii kanisa ilipwe. Hiyo ni kazi ambayo chief ambaye anakuja na pastor ambaye anakuja.
Hiyo ni pending.
Hiyo ni pendo.
Nataka yenye umefanya ndio niandike na nijue pending yenye umeacha hujafanya ni gani, aanzie na hapo, si ndio?
Ile kazi inaendelea na hiyo ujenzi, kutengeneza hiyo store. So umesikia ya kwamba vitu zingine zinawekwa kwa nyumba ya mtu, so mawe iko hapo, project inaendelea. Mtumishi wa Bwana ambaye anakuja atachukulia na hapo akiendelea naye.
So umeanza construction na haijaisha, ndio mnataka kuanza, eh? Sawa, hiyo ndio pending. Apart from that,
Hii nyumba
Mama Sub County, kunaye maybe project yenye mmeanza kama wamama yenye mnataka at least mendelee nayo, kwa sababu mlikuwa mnafanya kwa ofisi moja na chief. So chief maybe akiondoka ajue ya kwamba tulikuwa tunafanya hivi na tumefika mahali. Mama Sub County ni nini?
nawajua wote.
Eh? Kunayo?
Kujenga. Kujenga ndio iko na shida.
Kujenga tu?
Kujenga na hiyo rent na maendeleo.
Oh.
Na kiroho.
Oh.
Hey!
So chief ambaye pengine yuko karani, sasa sikiza hapa. Wameleta ni kitu muhimu sana. Tunataka to grow spiritually kwa sababu hiyo ndio imetuleta hapa pamoja. Bwana asifiwe. Hii zote tukifanya na hatuna neno ndani mwetu itakuwa kazi bure. Bwana asifiwe. So kama wamama wako na hiyo project yao kuinua watu kiroho, hiyo ni project mzuri ya kwamba at least wataandikiwa hii, na pengine yeye ndiye atajitetea naye kuingia mbinguni ya kwamba alileta watu wengi kanisani. So spiritual and maendeleo. Hiyo chifu uko sijui uko na nini ya kwanda ama nini? Vitu zako sasa si ulete. Sasa hivi.
Ngoma Leta ngoma.
Leteni kama zilikuwa za kanisa. Lakini hii bendera kwa kijiti tujue. Popote alienda alitenda mema. Popote alienda alitenda mema.
Nataka hizi watasimama hapa. Nataka hizi ngoma zitatoka hapa.
Popote alienda alitenda mema.
Watasimama hapa.
Popote alienda alitenda mema.
Popote
Bwana asifiwe.
Amen.
Kabla hatujafanya handing over officially na tuombe. Kunaye mtu ambaye ako na maneno na chief ambaye anaondoka? Kunaye mtu pengine ulipea chief ambaye anaondoka pesa yako, ulimpea anything, because akihandover sasa atakuwa chief wa hapa, na sasa hautakuwa na authority kumwambia, kwa sababu sasa hii utakuwa unamtafuta maneno sasa kubali. Kunaye? Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu ako na maneno. Haya, kunaye mtu ambaye ako na maneno ya shukurani kwa chief ambaye anaondoka? Shukurani. Kwani jogino dwe?
Wengine hawajasikia hii Kiswahili haijakuja vizuri.
Eh? Oh. Oh, Karani, unataka kutoa shukurani ama unataka kuuliza swali?
Kupeana shukrani kwa chief kwa hiyo muda ambayo amekuja hapa from last year, although tumekaa naye kwa muda mchache sana, but kwa hiyo muda tumekaa na yeye hatujaona ubaya imeleta mahali. Kuna viongozi ukituma mahali watu wakaona kama umepewa kanisa, lakini yeye anaweza sema kuwa tangu aingie na vile ameenda, at least hajavuruga kanisa kwa ile hali ya kunini. Nasema at least amekuwa na sisi vizuri mpaka wakati anaenda.
Bwana asifiwe. Pate mama mmoja ambaye maybe anaweza ongea kwa niaba ya chief.
Niseme maneno machache.
Sema tu maneno. Karibu mama sub county.
Sifa. Haleluya.
Lelia.
Mi pia naunga tu karani mkono. Sijaona. Sijaona. Alafu tena unajua vile amesema wengine wanakujanga wanagonganisha, wanaacha kama inawaka moto. Mimi bado sijaona. Kama ilikuwa labda ilikuwa chini chini, kivyangu iko imenifikia. Ni hayo tu.
Thank you. Swali la mwisho, Chief Minister. Ukitoka hapa.
Niko na neno kidogo nataka sema kidogo.
Oh. Yes.
Basi aloko erokamano. Nashukuru sana kwa wageni wetu hapa. Mimi kama mchungaji ya Okokracha. Kwanza chief alipokuja hapa
Mzee wa kijiji.
mzee kijiji ya Okokracha.
Oh.
Wakati chief alikuja hapa tangu last year mpaka siku ya leo, this year 2025, kwanza mimi sijaona makosa yake hata moja. Tulikuwa tunapendana vizuri, anafanya kazi vizuri, ingawa kuna absent ambao walikuwa wanafanya saa ingine, mimi nasema hii chief yangu anapotea wapi? Na kulingana na management ya sub county siwezi laumu yeye kwa sababu ingine alikuwa anapotea kwa sababu ya management ya sub county. Ya pili, Transfer ya haraka haraka hii ndio inafanya hata sisi tunakosa kufanya maendeleo na yule mkubwa chief ambao ameletwa. Hiyo ndio kitu ambao nimekuwa naye kwa roho yangu sana, kwa sababu wakati tunapanga kinyang'anyiro ya kufanya development, saa hiyo transfer imetoka. Kwa hivyo sisi tunazidi kulia kwa hiyo mambo. Ndio sababu hata mawe ambao unaona pale bwana Clark, hiyo inasimama kwa sababu mabadiliko ya viongozi ambao imekuja na inaenda, inakuja inaenda, sasa kila kitu inasimama. Kwa hivyo naomba tu vile mpango naendelea, ikiwa wengine ameleta inafaa apate muda nyingi kidogo ili tuone iwe chief minister, pastor, maendeleo yao inaendelea namna gani. Hayo.
Thank you. Hiyo nimesikia. Hawa ni watu wa kukuja na kuenda. Hii kanisa ni yenyu nyinyi watu wa Okachi. Bwana asifiwe. Ukitaka kufanya maendeleo ni nyinyi tu. Sawa sawa. Hata huyu pengine analetwa hapa. Wacha tuache tu. Sitaki kuongea mambo mingi. Bwana asifiwe. So niliingia hapa na chief amewaambia ya kwamba msiweke imani yenu kwa
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mweke imani kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe, na nyinyi mkuje pamoja kama kanisa mshirikiane.
Amen. Mm.
Hawa ni kuguide tu. Hapa tunafanya namna gani? But si mko na mzee wa ujenzi hapa? Si mzee wa ujenzi ni wa Okokacha. Huyo sasa ndio kufanya kazi na mjenge store na mtuletee chakula na tuendelee hivyo. Bwana asifiwe. Chief, ukitoka hapo unaacha pesa ngapi hapa kwa hii sub county?
Kuna kitu iko kwa hazina ya kutengeneza hiki ya project ya hii. So haijasimama sana. So I think kiongozi mwenye anakuja aite viongozi wa kaunti akuja wasaidie kufanya hiyo ujenzi, waungane na ile kiti iko hapo ndani.
Ni kiti gani? Gani? Pesa ngapi? Sio ndo nataka kujua. Ama ni pesa ya chief ama ni pesa ya kanisa? Ni pesa ya kanisa? Tuambie, sitakuja kuchukua. Ni project hiyo nataka kufanya. At least wajue naanzia kama ni oh. Najua mnaogopa kwa sababu ya jambo fulani. Mko na deni yangu ya rent, si ndio? Mnaogopa nitachukua hapa.
Hawezi chukua mpaka upewe.
Siwezi wanyang'anya pesa. Hiyo ni yenyu ya kufanya project. It's good tujenge makanisa zetu. So tukipata chief tuambie mimi kwa hazina tumeacha pesa fulani. Si benefit yangu. It's a benefit for these people. Najua mnaanza na thank you. Chief ameniambia mko na 10,000 kwa hazina ya kufanya hiyo kazi. So pesa ya kanisa tafadhali fanye kazi ya kanisa. Hiyo 10,000 at least inaweza sukuma ng'ang'ana. So kama hakuna maneno mengine, so chief utakuja huku. Sasa wewe utarudi. Secretary Nicholas. Amuka. Chief. So tunataka kuhand over kwa this sub county, si kwa Karani peke yake. Nataka viongozi wa sub county tafadhali kujeni. So ni sasa wewe ndio utasimamia tu.
Mama Saba.
Lakini Mama sub county.
Awe ikira. Awe ikira.
Najua wengine evangelist ha? Samuel kuja.
Sunday, youth director.
Oh, kuja. Samuel kuja.
Kama unasimama hapo, simama hapo uangalie huko. Angalie huko. Songa hapa.
Nani amebaki? Nataka viongozi wa sub county peke yake.
Usonge sasa, songa songa songa, wewe songa hapa. Songa huko.
So utachukua vitu ambazo unachukua 1,000 na utatuambia maneno, mimi so and so bla bla bla. Tuache sasa, iko sawa. Bwana asifiwe. So nitapea chief ambaye anaondoka muda aseme maneno, kama kuna mahali maybe hajafanya vizuri, maybe kama kuna mahali mlikosana. Watu wanakosana kwa kanisa, si ya kwamba sisi wote, kama kuna mahali maybe mlimshikilia, aliwashikilia. Sasa hii ndio maneno yake ya mwisho awaambie ya kwamba nimekubali, nimeenda transfer bla bla, alafu Bwana atawaambia. So karibu.
Haleluya. Haleluya. Jambo la kwanza, nashukuru Mungu kwa ulinzi yake, tena kwa muda ambayo tumefanya na nyinyi kazi. Mi sijaona ubaya yenu katika huduma, hata upande wa financial. Wakati jambo lolote ilikuwa imetokea, mlikuwa mnaingilia, tunasaidiana, mnatii, mnafanya kazi kwa pamoja. Ienda ikawa nilikukwaza ama nilikugwara nikipita. Leo hii ambapo mi natoka, naomba iende ikawa kama nilikugwara, naomba unisamehe. Amen. Kama iende maongeo yako ilikukwaza ama jinsi nilikuwa na attend pengine haijafurahisha wewe, siku ya leo ambayo naenda, naomba mnisamehe.
Kama mmemsamea mnasema amen.
Amen. Mmenisamehe? So hakuna deni la mtu mimi niko nayo. Deni tu ni injili ya Yesu, si ndio? Haleluya. Deni ambayo tuko nayo ambayo inafaa tudaiane na injili ya Yesu, si ndio tu peke yake. Lakini nilifurahi sana, mlinikaribisha, tumefanya hii kazi ya Bwana bila upingamizi na upendo ndani yake. Unless kama ulikuwa tu na maneno yako bila mi kuniambia nyuma ya tent ya green, hiyo si ni ya? Haleluya. Unajua binadamu ni binadamu. Amen. Hey. So mimi upande yangu sina shida tena, siku ya leo na awacha mubaki na amani, muendelee na huduma, muendelee na upendo ule ule mlikuwa nayo, mkiongeza na chief ama viongozi ambayo mnaletea. Si Mungu wa Israeli wabariki.
Sasa useme ya kwamba mimi Chief Minister so and so, sasa nakukabidhi. Sasa utachukua kwa niaba, wewe si Chief Minister. Kwa niaba ya Chief Minister ambaye ako kwa njia anakuja, lakini hatuwezi mngoja. Bwana asifiwe. So tutafanya hivyo, alafu kubali nitakwambia. Kuanzia siku ya leo mimi, unajua jina yako,
Toa ile ngoma.
Kuanzia siku ya leo, mimi Reverend Moses Odoyo Onunga na kabidhi wewe vifaa za kanisa uendelee nayo na kazi ya Mwenyezi Mungu.
Sema jina ya Chief Minister ambaye anachukua kama unamjua. Nakukabidhi wewe Chief Minister Milka.
Na kupatia hii vifaa za Mungu, Chief Minister Reverend Milika Ouma, vifaa za kanisa hizi uendelee nayo.
Kama mzee wa
Chief anatoka na amesema kama kuna mtu ako na neno kwake, imepatikana hakuna, sivyo? Sasa tunaomba uwache yeye aende afanye kazi ya Bwana. Na wewe pia chief akikuja ukabidhi hizi. Tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu mwenye uwezo. Siku ya leo ilifika kama wewe mwenyewe kama Mungu ulipanga tutakuwa hapa. Na ilifika siku ya Reverend Odoyo anataka toka hapa Okokracha. Kwa niaba ya kanisa ama kwa niaba ya makao makuu tumekuja kufanya hii kazi kuhandover hizi vitu kwa ile chief anakuja. Na mabaya anaweza rudi nyuma yetu ifuruga hii mkutano. Yesu ondoa pepo machafu. Wakati mtu mgeni anakuja, wakati kiongozi mgeni anaingia katikati ya watu, analeta furagana. Hayo yote ni maki Yesu ondoa. Baba, tunaomba akikuja hapa unganisha yeye pamoja na watu wa hii kanisa, unganisha yeye pamoja na hii watu wa sub county, afanye kazi yako kama Mungu. Aliyokuwa hapa pia anatoka hapa anaenda mahali pengine. Ameitika mwito kutoka hapa, Bwana tembee na yeye. Ambaye anaweza fuata nyuma yake, Yesu ondoa. Mahali ataenda anaweza lete mtengano ama furugano, Yesu ondoa. Tunakuomba usidi kulinda yeye mahali anaenda kufanya kazi, usidi kufanya na yeye kazi, ufuje usidi kuinua jina lako juu yake Baba, kwa sababu wewe mwenyewe ndio ulichagua yeye, na yeye pia ameitika kufanyia wewe kazi. Kuwa pamoja na yeye, baki katika hii kanisa. Naomba haya machache kwa niaba ya kiongozi aliyotuma yeye, kwa jina Kristo aliye mkombozi wetu.
Amen.
Sawa. Sasa shika basi.
Asante Mfalme mtakatifu wa Israeli, Mungu aishie milele. Baba, leo hii mtumishi huyu atakuwa akiongoza mbele akibeba utukufu wako. Jehova wa majeshi, ninakuomba mtakatifu wa watakatifu, ukampatie nguvu na uwezo na ujasiri, ukamtakaze awe chombo chako mtakatifu wa Israeli, asiwe akitembea peke yake akibeba utukufu kwa mwili. Jehova, ukamtakaze, ukamjaze na nguvu za Roho Mtakatifu, ukampatie hekima na uwezo wa kutembeza injili hii. Baba, utakapomtendea hivyo Bwana, tutasema ni asante. Mabaya itakapomfuata Yesu aweze kuondoa nguvu za giza. Watu wanapomwangalia wanaongea, wanasema hivi na vile, Yesu Kristo aweza kuondoa. Asante Mtakatifu, utakuwa Mungu wake akibeba bendera hii, utakuwa Mungu wake, utamtakaza, utamlinda. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Asante.
Si basi tupungie hawa makofi. Sawa, sasa enda weka badala hiyo hiyo.
Bwana asifiwe. So ninaomba utasalamia kwa niaba ya Chief Minister ambaye amekuja.
Haleluya. Haleluya. Musa kanisa kwa jumla ni mrembe. Mrembe Jumapili. Kwa niaba ya Chief Minister ambaye anayekuja, tunasalimu wote mrembe. Mrembe tena. Asanteni sana.
Siwaulize kama wamekukaribisha.
Mumemkaribisha? Haleluya. Haleluya. Mrembe kanisa. Mumemkaribisha?
Sijamuona, sasa tutajua.
Ako njia anakuja tu, anafika tu saa hizi.
Bwana asifiwe.
Oh, akikuja tutamwita.
So mimi nataka kuwashukuru, na kabla sijamaliza, hii kama mmejipanga aje mama county, mama sub county? Kuna kazawadi wa ambaye anaondoka ama iko?
Eh, iko.
So hiyo tutawapea muda baadaye. Bwana asifiwe. I think nimetembea na wageni hapa, wacha niwapee nafasi wasalamie, alafu mkutano sasa ni ya county. Si ndio, secretary treasurer bado ni ya county. Automatically imechange ya county. Sasa mkutano ya county mtanitolea sadaka. Si ndio? Ama namna gani? Yes, mtanitolea sadaka ya county na sitafunga kwa sababu bado mko hapa, sitafunga, tutaondoka. Sasa nitawanyang'anya tena.
Lakini hauna sauti hapo. Sasa nisione una command. Sasa chief ambaye nimeacha. Bwana asifiwe. So niko na security. Naweza salamia watu kidogo.
Kanisa kwa ujumla, mrembe uru, mrembe kendo. Kwa majina naitwa Joseph Odhiambo. Najua saa hii sasa siko kwa GS, niko kwa clan. So nimechange. I'm security Nairobi County. Asante, Mungu awabariki.
Thank you. Media. Sema hello.
Mrembe yote, mrembe mrembe. Lukas Amuli.
Thank you. Natembea na Chief Minister wa Embakasi West.
Makiwara wimekaliwa makuhani mzee, hamjambo. Jambo ya leo, jambo ya handing over. Washiriki wote kwa jumla, wazee kwa mama, watoto, hamjambo? Hamjambo tena. Mrembe, mrembe, mrembe zaidi. Mimi nashukuru kwa majina, nimepewa jina mpya Reverend Daniel Ouma, nikiwa mshirika wa Ngei. Ni pastor anayeondoka Kariobangi akielekea Embakasi West Sub County. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi. Kitu muhimu, mlinde mzee, mlinde huyu kuhani wetu, ako na kazi ngumu, na msipomlinda basi hamtapata ile imani mko nayo ile kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo tu, Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Na tumetembea na County Treasurer ambaye pia.
Haleluya. Haleluya. Wasalimu viongozi wote wenye wamefika ya leo, mrembe. Mrembe. Mrembe ya leo. Haleluya. Go haleluya. Haleluya. Mrembe uone. Mrembe tena. Mrembe ya leo. Wamama hai. Hai. Basi nami pia nashukuru Mwenyezi Mungu amenilinda na amewalinda. Haleluya. Haleluya. Tumefurahi hapa, tumekuja kwa handover yenye ilikuwa inafanyika hapa. Mimi nimekuja kwa niaba ya county. Haleluya. Usishangae ati huyu ndio chief minister mwenye alikuwa anakuja. Haleluya. Najua watu wengine wamjui, so nikikuja hivyo watu wengine wanafikiria ni mimi. Haleluya. Haleluya. Reverend Miriam Juma, Embakasi Central County Secretary, Treasurer wenyu. Mungu awabariki na hayo.
Bwana asifiwe. Tena nimetembea na Secretary wa Evangelism Nairobi County. Yeye pia tusalamie. Alafu atuletee senior priest.
Haleluya. Bwana asifiwe. Basi madhabahu ya Bwana ambayo tuko na kohani, ma secretary wa county, ma chief ministers, jambo. Jambo tena. Kanisa Mrembe. Wamama kwa wazee mjambo. Jambo. Karibuni wageni. Paul Odera, katibu wa Evangelism Nairobi County. Barikiwe.
Basi haleluya. Wa viongozi mrembe. Mrembe nyinyi. Basi haleluya. Haleluya. Tena kwa jumla mrembe. Mrembe ya Bwana Yesu. Haleluya. Jua chief ametoka. Kwani hata jivuna hii ni kanisa langu. Ama sio hivi? Eh? Misingi ya hii kanisa nani aliweka? Haleluya.
Haleluya.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu vile nilikutoa nyinyi pale na tukafika hapa, naona kama kuna mabadiliko kubwa, sio? Sio ni mapenzi ya Bwana. Haleluya. Kitu ningeomba ni moja tu, tukae tufanye kazi ya Bwana.
Kuna wakati Paulo alipoenda Rumi, si Warumi walikuwa Wakristo? Haleluya. Lakini Warumi walipotea kwa mambo yao, alafu Mungu alikupotezea. Praise the Lord. Wakati tunataka tu yetu, mpaka kuna kitu Mungu anatoa. Lakini wakati tunajitolea kufanyia Mungu kazi, Mungu analeta baraka kama hizi. Haleluya. Kwa hivyo ukifanya kazi ndani ya hekalu la Bwana, usiseme imepoteza. Unaweka akiba yako. Na hiyo akiba, wengine wanasema fulani alikuwa anaomba tangu zamani, hatujaona amebadilika. La, kuna kitu pengine Mungu amekuwekea kwa wajukuu yako. Pengine kuna kitu Mungu amekuwekea kwa watoto wako. Haleluya. Ukilinda utaona kitu kama hiyo. Lakini ukizidi kufanya yako, ndio italeta hiyo jambo ya kwamba fulani hakuna mabadiliko kwake. Lakini linda Mungu yangu, Mungu yako. Watu watasema ya kwamba tangu fulani aingie katika neno la Ukristo, tumeona mabadiliko katika maboma zao. Haleluya. Ama watu wanataka tu wakati una drive ndio unajua kuna mabadiliko. Na wakati uko kwa amani kwa nyumba, hiyo sio mabadiliko. Wangapi wako na pesa, lakini ndani ya boma hata amani haiko. Hata mama hawezi kuwa na amani katika hiyo boma. Haleluya. Kwa hivyo naona secretary ama clerk wameweka mimi sipigi. Kuna siku moja nitakuja hapa tu, hata kama nyinyi nakataa. Haleluya. Na tunong'onezana kidogo, tuchambua kidogo kama kuna kitu Mungu anaweza leta kule, tuone mabadiliko ya Mwenyezi Mungu. Praise the Lord. Kuna wakati nilikuwa natembea town hapa na mtu aliniita. Nilikuwa mtu wa Legio Maria. Unajua wengi wao wanatembea na hii kanzu yao. Alikuwa na kanzu ya papa. Aliniita, alafu aliniuliza, wewe unaomba Israel, uko pande gani? Kwanza niliangalia nikasema, kwa nini unauliza? Hapana, ninauliza tu kwa pole. Niliambia yeye niko kwa upande wa John Mbele za Kiguti. Amesema ndio umechagua kitu kizuri, lakini usipoteze. Haleluya. Kama uko hapa, kanyaga kabisa. Kanyaga kabisa huko nyumbani. Ukikanyaga mzuri, Mungu atakufanyia kitu maajabu. Haleluya. Haleluya. Ingine nikasema Mungu abariki nyinyi.
Amen. Asanteni sana wageni kwa hiyo muda. Tutarudi tu. Mimi nitarudi. Na hiyo siku nitakaa hapa. Niko tu na haraka. Pole kama nawapeleka kama gari ya miraa. Tuko tu na haraka ya kwenda baadaye. So mnisamee. Bwana asifiwe. So mkijipanga kusalamia chief ambaye anaondoka, tafadhali naomba mniletee sadaka hapa. Hiyo nimeomba. Si mkutano inafaa ishe ama ikamilike kama sadaka imetolewa. Si ndio? So sadaka ya leo ni yangu. Niletee. Mzee kauna kumaya. Mama Haya, tupate wimbo alafu chief wakimaliza kuleta sadaka yangu utakaa hapo wakuletee zawadi kama wako nayo. Alafu kama mnataka kufunga mkutano, well and good. Naona tuko na soda. Chief ambaye anakuja ako karibu kufika. So tupate, singependa akuje apate nini bure, kanisa bure. Tupate wimbo wa kutoa sadaka na kuleta zawadi. Hii wimbo sasa ni ya kupiga hadi ngoma. Nimekubali. Victor Werwa.
Maromo kode.
Era onge moro. Onge moro. Awuotho awuotha. Era penja penja. Amanya manya. Onge moro. Onge moro. Era onge moro. Onge moro. Amanya manya. Penja penja. Era wuotho awuotha. Aluoro penja.
Nataka chief ambaye anaondoka utatuombea sadaka naombea zawadi, alafu kwani utatufungia. Mkae hapa mkunywe soda. Nimeona soda huko hata kama ama si za kanisa. Chief, utaombea sadaka, ombea zawadi.
Yes. Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu wa Israeli, Bwana Yesu, tunasema ni asante. Tunapoingia hapa tulikuomba kufungua Bwana Yesu. Watu wako wamepapasa mfuko zao, wametoa manimani. Jehova Mungu wetu, mahali manimani anaenda kufanya kazi, Kristo bariki. Mabaya na laana ya shetani Yesu apate kuondoa. Mtakatifu Mungu wetu wa Israeli, tunasema ni asante. Watu katika hii sub county ya Dagoretti North waliona ya kwamba waniletea zawadi ili niende nayo. Yesu mwana wa Mungu, mfuko imebaki bure. Tazama, unapopiga pesa Kristo usiwawache bure. Tendea maajabu ile hawezi fikiria, kwa maana wewe ni Jehova. Nami ambaye naenda nayo Kristo takazi ili niende nifanye nayo kazi ya maana. Mabaya shetani Yesu apate kuondoa. Kitenda hivyo Kristo tutasema ni asante. Katika jina la Yesu nimeomba tena kuamini.
Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu mwenye mamlaka. Baba, siku ya leo tulikuwa hapa Kristo, na kazi ili tulete hapa tumeshafanya Bwana, na wewe ndio mfanya kazi. Sisi tulikuja kushuhudia yale tunaweza fanya makosa, Baba tusamehe, kwa sababu sisi ni watenda dhambi. Ambayo Yesu ondoa. Hao watumishi wako uliita wakakuja katika hekalu, kuwa pamoja na hawa, zidi kulinda hawa, zidi kuinua imani yao, na ile mabaya na furuga manyumba zao, Yesu ondoa. Laana ya watu kukosa vitu, hii yote ni mapepo ya Saitani. Yesu ondoa. Baba, wamejua ya kwamba kwako ndio kuna kila kitu, ndio sababu wamekimbia, wamekuja kwako. Zidi kuinua hawa, zidi kuinua kwa imani. Hayo yote Baba nimekuweka kwa mkono wako. Kumbuke paka kwa watoto wao, inua watoto. Imefika wakati watoto wanaenda shule, watu wanazunguka kwa ajili ya karo. Tafuta njia, nifungua njia ya kupata karo na watoto wasome. Wakisoma watainua kanisa lako. Naomba hayo machache pite ndani ya wima Kristo aliye mkombozi wetu.